Asante sana kwa majina, naitwa Dennis Wanjala. Leo tumekuwa na huzuni sana sisi kama jamii ya Western. Tumepoteza mmoja wetu ambaye alikuwa returning officer wa IEBC. Chairman, is a returning officer wa chairman Wafula Chebukati. Na mimi nimeona watu wengi sana wanakashifu mtoto wetu ati oh, ati akufe kabisa, wengine wanasherekea. Mimi nataka kuambia hao watu, huyu Wafula Chebukati hana makosa yoyote ku announce who is the winner of the presidency. Wafula Chebukati hakuenda kwa polling station akapiga kura. Wafula Chebukati hakuweza kutembea Kenya mzima akikampaign akisema pigia Raila Odinga kura. My friend, wacha niambie nyinyi, tuheshimiane bwana. Na tunajua ni jamii gani inasherekea wakati mtoto wetu amekufa. Tunawajua sana. Hata nimemuona Raila Odinga apeani rambirambi ati sababu Wafula Chebukati hakutangaza yeye ni mshindi. Kwani lazima wewe ndio kuwa mshindi hii Kenya? Mimi nataka kusema hivi, wale watu wanasema ati Wafula Chebukati ati mkumbuka Wafula Chebukati ako na familia. Wafula Chebukati ako na bibi, ako na watoto, alafu mtu anasimama na mdomo yake mkubwa anasema Wafula Chebukati ati achukuliwe atupwe kwa bahari. Wewe kwani wewe si uchukue, ndio uchukue mama yako wewe ndio mtupe kwa bahari? Mimi nataka kusema namna hii, sisi kama jamii ya Western lazima tuweze kushughulika na kushika familia ya Wafula Chebukati mkono. Hatuwezi kuacha mtoto wetu wakati alikuwa ana announce maneno ya ushindi, yeye hakuwa na makosa yoyote. Huyu Raila Odinga huyu eh? Kama Isaac Hassan alisema yeye sio mshindi, kwani Isaac Hassan pia alikuwa na makosa? Chebukati ako na makosa bwana. Mimi nataka kuambia Wajaluo, msituzoee, msituzoee, mwache huyo ukumbavu yenyu bwana. Mtu unasimama hapa juu kitu ukisherekea unasherekea ujinga. Mimi nataka kuambia hivi, sisi kama jamii ya Western, mumesikia vile ama jamaa wanaongea, lazima tushikilie our own son. Sio Raila alimpea kazi ya returning officer ya chairman ya IEBC, sio Raila Odinga. Raila Odinga ashaipea Mluya mgani kazi? Mimi nataka kusema hivi, wale watu wanasema Chebukati sijui afanyiwe nini, sisi tutaenda matanga ya Wafula Chebukati na tutashikilia hiyo familia, sababu saa hii ni uchungu sana kupoteza baba mzazi ama bwana ya mtu. Hata sisi vile mnaombea Wafula Chebukati na ni mtoto wetu isawa sana. Hata nyinyi huyu baba yenyu pia yeye tunamuombea the same. Tunamuombea the same. Tuone hata pia ile siku Mungu atamchukua, wallahi bilahi, tutapiga sherehe sababu ule mzee ametuhangaisha hii Kenya, ametupeleka maandamano, watoto wa watu wamekufa, Baby Pendo amekufa. Chebukati ndiye alipeleka Baby Pendo akakufa. Chebukati ndiye alipeleka. Chebukati ndiye amefanya watoto wa watu wamepigwa marisasi wakienda maandamano. Bwana, tuheshimiane bwana. Mimi naambia watu tuheshimiane. Umesikia nyinyi watu wa maji, umetuzoea mbaya sana. Saa ile tulikuwa tunawashikilia, si mungekuwa mnaongea vile mnaongea hivyo. Mimi nataka kuambia hao watu muache ujinga, mkomeshe ukumbavu, na sisi hatutakubali kwa vyovyote Wafula Chebukati kuweza kuambiwa maneno mabaya. Wewe ukifurahia, mimi hata wale watu wanasema hivyo, huyu Raila Odinga mimi nilimpigia kura na mimi ni Mluya. Saa hii Wajaluo wake wote, Wajaluo si wa Kenya, nimesema Wajaluo wanasherekea kifo ya Wafula Chebukati. Wacha nyinyi mmoja wenyu akufe, tunangoja tu mmoja wenyu hivi akufe na akuwe kiongozi, tutasherekea, tutasherekea sababu nyinyi ni wakumbavu zaidi. Kumbe nilikuwanga nafikiria watu wa Nyanza wako na akili, kumbe they are very stupid, very stupid. Mimi ndio Mungu alinifungua macho mapema, akaniambia mtoto wangu, ukiendelea kufuata hii watu ya maji Utapotea, utapoteza hata maisha yako. Toka huko. Na nikatoka, afadhali nifuate mlima kuliko kufuata watu wa kibahati mbaya hawa. Watu wanakuja hapa wakiandamana, watu wanapigwa risasi. Watoto wangapi wa watu wamepigwa risasi sababu ya Raila Odinga? Watoto wa mama wangapi ni wajane sababu ya Raila Odinga? Alafu mnakuja hapa kusherekea maneno ya Chebukati kukufa. Bwana, muache hiyo ujinga mko nayo. Mimi kama Dennis Wanjala, mimi nahuzunika na familia ya Chebukati. Mimi siwezi achilia mtoto wetu. Ati pia mimi nisimame nianze kupiga Wafula Chebukati and sawa sana. Siwezi kubali kitu kama hiyo. Saa hii Chebukati angekuwa ni Mjaluo, Raila Odinga angekuwa wa kwanza kupeana rambirambi. Mimi nasema ukweli hapa, angekuwa yeye ni Mjaluo amekufa, Raila Odinga angekuwa kwanza kupeana rambirambi. Sababu sio Mjaluo mwenzake ameenda kule Dubai na pesa yetu, amezungushwa na majambazi wale ameenda nao kukula pesa yetu Dubai. Ati apeani rambirambi sababu Wafula Chebukati sio Mjaluo. Bwana, si lazima. Na tunaambia Raila hatutaki hata hiyo rambirambi yako. Kwenda ukae huko. Mtakoma bwana, mimi nitawakomesha. Raundi hii heshima kwa Waluhya lazima itapatikana. Wale watu mnaanza kunyoshea Waluhya mikono ati sababu alikuwa returning officer ya IEBC. Sasa mnaombea paka familia ya Chebukati kifo. Itawezekana? Na sisi kama jamii hatutaalau. Nyinyi watu wa Nyanza muende mfuatane na Raila Odinga, muende mkufie mbali. Muachane na mtoto wetu Wafula Chebukati na muachane na familia ya Wafula Chebukati. Those are our families. Hiyo ni damu yetu na tunaheshimu. Kama Mungu amemchukua, mi naomba Mungu amweke mahali pema, familia yake iweze kuwa na amani na aweze kuzikwa kwa amani. Lakini sio mtu kuja kunyoshea Wafula Chebukati mkono, vidole. Wewe unamnyoshea kama nani? Wewe ongea kwa hapo kwa cha returning officer wa nini? Wa IEBC. Ongeza ile kazi Wafula Chebukati alikuwa anafanya. Hata Raila Odinga angewekwa hapo returning officer, Raila Odinga angeweza hiyo kazi. Mtu anauzanga kura kila mwaka, kila miaka 5 anauza. Kila miaka 5 anauza. Mpaka akauza hii ya Addis Ababa. Aliuza akapewa pesa. Bado mnakuja hapa kutupigia kelele. Mimi sitaki ukumbavu. Lazima watoto wetu waheshimiwe. Na mimi nataka kuambia Waluhya, usikuwe Mluhya pia unasimama ukinyosha kidole kwa Wafula Chebukati. Utaonekana wewe ni mkumbavu zaidi. Huyo mwanaume alifanya kazi na ali-announce the person who won the election. Sasa hata angekuwa ni Raila Odinga ameshinda, amekuwa rais wa Jamhuri ya Kenya, mimi nakwambia kwanza tungeumia zaidi, tungeumia zaidi. Hata saa hii wengine tungekuwa tunatembea bila viatu, watoto wetu hawangeenda shule sababu ule jamaa ni broker. Ni broker, hata angeuza Kenya. Raila angeuza Kenya, mimi nawaambia hapa ukweli. Ule ni broker hatari. Alafu mnakuja hapa kutupigia kelele. Mimi sitaki kuona Mluhya yoyote anaongea vibaya kuhusu Wafula Chebukati. Amefanya kazi yake na Mungu amemchukua. Hiyo ilikuwa siku yake. Wewe pia wewe ngoja siku yako Mungu akuchukue usikie vile watu wanasema. Hamwezi kudhalalisha familia ya mtu. Mtu ako na watoto, ako na bibi, akiingia kwa YouTube anaangalia vitu chafu peke yake wakiongea kuhusu family, baba, bwana yake na watoto. Itawezekana? Mimi kama mimi nimesema hivi, nyinyi Wajaluo si ndio mmesherekea, hata yenyu inakuja. Mmesherekea kifo ya mtoto wetu, haina shida. Hata wenyu si ako 88 years. Si wao wako 88 years, kwani amebakisha nini? Si amebakisha tu Yesu kumchukua. Kwani ni nini ingine sana kula bonus? Tunaweza amuka hayuko, ndapiga sherehe walai. Ndapiga sherehe mbaya. Ndapiga sherehe, so wamesherekea wetu kukufa. We ngoja, wenyu ako 88. Amebakisha tu some 1 year, 2 years Yesu Kristo amchukue. Tutapiga sherehe mbaya sana vile tulipiga sherehe ameanguka. Saa hii mumefanya kitu mbaya, na nimeona Rais William Ruto amepeana rambirambi yake kwa Wafula Chebukati kwa kukufa. Eh? Raila Odinga sijaona rambirambi yake, sababu Raila Odinga alikuwa anaombea Chebukati kukufa. Kwa nini hajapeana rambirambi?
Kwa nini? I'm asking Raila Odinga. Why? Si lazima wewe kuwe rais wa Kenya, is not must. Si lazima. Kama umeshindwa AU huko Addis Ababa, Addis Ababa pia returning officer alikuibia. Hata pia yeye unaombea yeye kifo sababu wewe hukushinda, si ndio? Bwana, mwache ujinga. Sisi tumesema familia yote ya Wafula Chebukati tunawapa pole na Mungu awape nguvu, muendelee kuwa pamoja tukitembea hii njia ya kupeleka Wafula Chebukati apumzike. Lakini maneno ya kupiga mtoto wetu sisi hatutakubali. Mimi ndakuwa hapo na mimi ndio soja halisi wa jamii ya Western. Hakuna mtu atakuza watoto wetu nikiwa ndakubomu kabisa. Kwanza hao watu wa maji tutapambana na nyinyi, sababu nyinyi ndio mmetuletea umasikini Western. Nyinyi ndio mmefanya Mumias kaanguka, Nzoia kaanguka, eh? Waluya wakachanganyikiwa na Wamalwa alikuwa ametuweka kwa laini mzuri. Hiyo Wamalwa alikuwa amepewa Ford Kenya, Raila wenyu akakuja akaleta furugu. Sasa msifikirie hatujui nyinyi, msituzoee. Mnasikia? Mtoto wetu pumzika salama. Asanteni.